Mtazamaji wa Nakivona Media, karibu kwenye News Sport za Nakivona Media. Moja kwa moja tunaungana na mdhamini wa Polisi Zanzibar, timu pekee yeye anatamba hivyo kwamba duniani ndio iliyobaki ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja. Nini hasa wao kimewafanya kufikia haya mafanikio? Utujalie kwanza hali ya timu mpaka hivi sasa, ipoje Polisi Zanzibar?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, vijana wako vizuri, timu ipo timamu. Ni kweli bashasha ni asili yetu. Tangu tumeanza msimu huu hatujapoteza bashasha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa kutujalia bashasha, lakini kwa kutujalia furaha msimu mzima, furaha iliyokuwa imetoweka kwa muda mrefu sana.
Timu pekee duniani ambayo haijapoteza mchezo katika michuano ambayo inashiriki. Hii ina maana gani, Shabani?
Maana ndio hiyo, haijapoteza, hamna maana nyingine, kutokupoteza. Ndio timu ambayo ina clean sheet kubwa nyingi, ndio timu ambayo tangu msimu umeanza inatembeza kichapo kwa timu zinazojipendekeza, na ndio timu ambayo pointi zake sasa hivi hakuna timu yoyote ambayo inaweza kufikia pointi tulizonazo sisi Police Football Club hapa Zanzibar. Tumeweza kujikusanyia pointi 33 ambazo sidhani kama kuna mtu anaweza kuzifikia, hata afanye nini, labda achanganye msimu huu na msimu uliopita, pengine ndio anaweza kufikia sisi Polisi Zanzibar.
Ukiambiwa utaje mafanikio ambayo umeyapata chini, watu wameyapata chini yako kwa maana ya timu ambayo unaidhamini msimu huu, utazungumza mafanikio gani, Shabani?
Fanikio namba moja ni uongozi wa jeshi la polisi kuona kwamba sasa imetosha sisi siku zote kushiriki tu ligi daraja la kwanza, kuto kuipeleka timu daraja lile Premier League. Kwa hiyo mafanikio namba moja ndio hilo, kwa timu ya polisi imepata mafanikio kupitia uongozi wa jeshi la polisi hapa visiwani Zanzibar, kwa kuona kwamba sasa imetosha. Maana yake uongozi ulikuwa madhubuti na uongozi ukaona kuna haja sasa ya kutafuta wadau ambao wanaweza wakatusaidia na kuisimamia timu hiyo. Ni namba moja. Lakini mafanikio mengine ni kuwa na benchi la ufundi ambalo ni la kutisha. Kutisha imetumika kama neno kutisha hivyo hivyo kwamba ni mwalimu wetu, ni mwalimu hodari, ni mwalimu mwenye uwezo mkubwa, ni mwalimu mwenye mbinu nyingi, ni mwalimu kwa kifupi, ni mwalimu shujaa. Kuwa na benchi la ufundi ambalo limetengenezwa na mashujaa wa mpira, hilo ni fanikio namba mbili ambalo timu ya Polisi Zanzibar inajivunia. Lakini tu haikuishia hapo, kuwa na wachezaji bora sasa ambao wamepatikana kupitia benchi la ufundi. Jambo hilo pia linapelekea kuwa ni sehemu ya mafanikio makubwa ya benchi la ufundi. Kama nilivyosema awali, kuna vijana wametoka Ghana na wamekosa namba hapa Polisi. Kuna vijana wametoka nje wamekuja hapa wamekosa namba kwenye timu ya Polisi. Hii ni kuonyesha kwamba wachezaji tulionao ni wachezaji wako vizuri sana. Na hili linatokana na benchi la ufundi, hili linatokana na mwalimu mwenyewe kuona kwamba hitajio langu ni 1, 2, 3. Na nadhani nilisema mzunguko wa kwanza kwamba tunakwenda kufanya maboresho kwenye maeneo makadha wa kadha. Yale maboresho lengo lake ni kuendelea kushusha vipigo ili tusitoe mwanya kwa timu yoyote kuichezea nyavu au kuchezea sharubu za jeshi la polisi. Jambo hilo tulilifanya kupitia kwa mwalimu wetu, alionyesha kuna mianya ambayo inatakiwa kuzibwa na tuliiziba mara moja, na ndio maana unaona mzunguko wa pili tangu umeanza mpaka tunapozungumza hatujapoteza mechi yoyote. Kila anayekuja anachezea kipigo, na unajua kipigo cha polisi huwa hakichagui. Hiyo ni mafanikio namba tatu, kwamba kuwa na wachezaji bora. Lakini pili, mafanikio mengine ni kuwa na mashabiki ambao wamekuwa wakitupa support.
Tumepewa sapoti kubwa sana na mashabiki wetu. Jeshi la polisi limeamua kuingia kwenye sports moja kwa moja. Bendi yetu ya polisi ambayo hushagiisha kila timu inapocheza huwa inatupa ari na morali kubwa sana. Kwa hiyo tunalishukuru jeshi la polisi kwa kuona kwamba bendi sasa ya polisi itumike rasmi kwenye amsha amsha za timu. Hapo pia huleta hamasa katika viwanja vyetu. Lakini kubwa zaidi mafanikio ni kuona sasa wananchi wa Zanzibar na vipenzi wa timu ya polisi wanaiona timu yao inafanya vizuri, ambayo tangu imeanza msimu huu mpaka tunapozungumza haijapoteza hata mechi moja. Hayo ni mafanikio ambayo sasa yameshajiishwa kwa kuona na kuweka mzigo katika timu ya jeshi la polisi.
Ukiwa
Jua tu kwamba
Shabani, ukiwa kama mdhamini mkuu wa polisi Zanzibar, tayari mwanga umeshaonekana kuelekea sasa ligi kuu.
naam.
Haya ambayo wanayaona hivi sasa yatakwenda kutokea hapo baadaye, kwa maana utakapokuwa ligi kuu.
Sijui bado ni mapema, bado ni mapema sana, lakini jukumu langu mimi ilikuwa ni kuifanya timu iwe na mvuto, kuifanya timu ionekane ni timu ya jeshi la polisi, na alhamdulillah tumejitahidi, nimejitahidi kwa kushirikiana na uongozi wa jeshi la polisi Zanzibar, kushirikiana na benchi la ufundi, kushirikiana na wachezaji wa timu ya polisi, tumeifanya polisi kila mtu anaitamani hivi sasa. Na ni ndio timu nadhani pekee yenye vibe la kutosha hapa Zanzibar. Wanapoingia uwanjani wanaamini kabisa hakuna timu ambayo inaingia uwanjani kucheza na polisi huwa wanakuwa na amani. Na sasa timu nyingine nazo kuimarika, kwa sababu wakikutana na timu ya jeshi la polisi wanakuwa wanakamia sana. Mechi zetu zinakuwa ni ngumu sana kwa sababu hiyo, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaweza kufanya vizuri na tunashinda. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunakiomba ni Mwenyezi Mungu tuingie kwanza Premier League. Tukishaingia Premier League ndipo kitakapojulikana nini cha kufanya, lakini jukumu langu nadhani nalifanya ipasavyo kuhakikisha kwamba timu inaingia Premier League. Ikishaingia Premier League hatujui jeshi la polisi litafanya nini na litakuwa na mtazamo gani, kwa kuwa nitakuwa nimefanya kazi ambayo wamenituma. Hakika nimeifanya kwa uadilifu, nimeifanya kwa uhakika, lakini nimeifanya kwa moyo mkunjufu sana kuhakikisha kwamba heshima ya jeshi la polisi inarudi mara moja.